Kwa sababu kama mziki fulani hivi nilikwambia wa drunkard ili kipigwa baa tutukute tutukute. Yes, sasa utapiga wapi mapiano kama sio baa?
Mimi unanichekesha staki.
Ah, niambie sehemu gani ambayo unaweza kupiga mapiano tofauti na baa? Yani let us be, tuzungumze ukweli, Connie Belly. Wapi unaweza ukapiga muziki wa amapiano tofauti na baa? Kweli upo ghetto mtoto kauta, kwa sababu hata wapangaji wenzako watakwambia bwana bro, punguza sauti bwana. Yaani lazima atakuja mtu kwambia punguza sauti. Ila ukipiga angalau hizi zingine zingine hizi watu wanaweza kukuvumilia kidogo. Ila nyumba ya kupanga unapiga mama piano, lazima watu waje haka kapunguza sauti, so baa hapa. Kwa hiyo muziki wa baa tutukaute tutukaute, kutoka poshisha ukirudi hapo sijui nini.
No. Okay.
Yaani vinazungumziwa vitu ambavyo viko baa.
Well, hadi last last now everybody will got your breakfast.
Hilo sasa ni mapiano hilo.
Okay, wow, unamaanisha amapiano ni mziki wa bar.
Nimekwambia mapiano ni muziki wa baa yani.
No, me I see it in a different case. I see it in a different.
Kwa hiyo ulikuwa hujanielewa, naongea vitu vyote hujanielewa.
No, nilikuwa sijakuelewa lakini sasa hivi ndo nimekuelewa. I don't see amapiano. Ndio amapiano inaweza kuwa na bank sana bar, lakini sioni kama ni mziki wa walevi. No.
Ah, mimi sijasema hivyo wale hivi. Don't sisema hivyo. Mimi nimesema kwamba mapiano ni muziki ambao location yake sahihi ya kupigwa ni bar.
And Ah, oh, sasa unaona.
Utaipiga wapi sehemu nyingine? Kwambia nitajie wewe.
Ah, okay.
Wewe nitajie sehemu gani ambayo yani nzuri ya kupiga muziki wa mapiano?
Na mziki wa singeli ni wa wapi? Kama mziki wa mapiano ni wa bar.
Kwenye vigodoro.
Oh, okay. Okay.
Yani kuna sehemu ukipiga unaonekana wewe una akili timamu wewe. Hem, njoo tukupime.
Okay, you're making sense though.
Au kwa mfano ni ngumu sana pia kupiga reggae bar. Utapingwa tu. Yani kuna mtu atasema hamna tupigaje reggae bar. Ni Beli mpaka leo anaitaga Orgenesis.
Yeah.
I'm not Orgenesis.
Wewe ni nani?
Mimi ni Orgenes.
Oh, Orgene.
Yeah.
Kweli?
Na kurahisisha kutaja kwa sababu nikisema Orgenes tutarudi kule kule tutasema Orgenesis tena. Kwa hiyo you can call me Orgenes.
Wewe unaitwa Orgene kumbe?
Orgenes.
Sio Genesis.
So G inasoundika vipi? You can sound G au G.
Kwa hiyo sio Genesis.
Orgenes, sio Orgenesis.
Ni Ogene basi na Kiswahili.
Orgenes, nimekutajia Kiswahili ili uelewe.
Nimemkamata mtu.
Mimi naitwa Ojizinga by the way, niko Instagram, niko TikTok, Facebook, same name, same code, ORGENES 13 pale mbele unanipata.
Oh. Yes, so leo kwenye The Cruise Soundcheck tumepita na ngoma ya Kautaka by the way ya kwake Jaiva amemshirikisha Marioo, lakini pia mule ndani kuna Falls, you know, Bad Guy, lakini pia kuna DJ Neptune, by the way, big shout out to DJ Neptune, kesho tutakuwa naye kwenye Friday Night Live.
Kuzinya. Tutukutu.
Lakini pia kuna wasanii wengi, kuna Poco Lee, kuna Baby Boy na wasanii wengine kutokea Nigeria. Kuna watu ambao pia wamehusika kwenye hiyo beat, kama unaiona, mimi nilikuwa nashangaa Poco Lee ameimba wapi? Nilikuwa nataka nijue Poco Lee kwenye hii ngoma ameimba wapi, nimetafuta sana sijijaona.
Mtoto kautaka.
Labda pale pa mtoto Kautaka though, you know? Yeah, so leo guys, by the way, big shout out to Jaiva, alikuwa Lagos, Nigeria, you know?
So mchezo nauli ya Nigeria bwana.
Uh-huh. Nigeria, my man, can we switch it up? Can we put Nigeria? Nigeria. Okay, yeah, by the way, leo Jaiva alikuwa zake Nigeria, Lagos kule, anaendelea na tour yake ya Kautaka. Kwa sababu
Anafanya tua. Rekebisha neno tua.
kwa mujibu wake Nigeria pia Kautaka ni ngoma ambayo imehit sana Nigeria.
Tujaze tu kwamba eti imesikizwa Nigeria, how which when how ha.
Yes. Yeah. By the way, a big shout out to Jaiva, narudia tena.
Shout out kwa
Yes, anaendelea kupeleka mziki wake nje. Actually, kuna siku I was talking to Nox, big shout out to her too.
kimataifa, au sio?
Akana nitajia list ya wasanii wenye sound. That is the thing ambayo nimekuja nataka tuje tu discuss hapa. Alinitajia wasanii wa Tanzania ambao wana sound ya kitofauti sana, you know? Yes, na miongoni mwa hao wasanii nataka niwataje alafu tuwa discuss, you know, ni wasanii gani wa Tanzania wana sound ya ki international, you know?
Wasanii wenye sound.
Yes, sasa mtu wa kwanza huyu sio according to mimi, but na mimi pia naona ni one way or another amepatia. Kwanza akamtaja Jaiva, akasema Jaiva ana sound ya kimataifa, yani sound yake ya Jaiva sio kabisa ya hapo. Ukimsikiliza unamuona kabisa kwamba huyu mtu anaweza akafanya kitu fulani alafu akatupeleka zaidi mbele, you know? Yes, wa pili akamtaja Happy, you know?
Api.
Happy, ya Happy, sitaki marafiki.
Anaitwa Api.
Si ndo Happy?
Not happy, Api.
Anaitwa Happiness yule kaka. Kama ulikuwa hujui.
Api.
Jina lake la ugali ndo hilo.
Ila ni happiness.
How can you pronounce it now?
Happy.
Yes, sio happy.
So wa pili ni Happy. Watatu kati ya wanamuziki ambao wana sound za kimataifa ni Abby Chams, lakini mpaka sasa hivi bado maproducer wa kibongo wamemgeuza Abby Chams kwenda kuimba kuteka kwanza muziki wa kibongo.
A sound kibongo.
A sound kibongo, lakini ni an international sound, you know? Yes. Wanne kwa Tanzania ambaye ana international sound, kuna mkaka anaitwa Itare. Ana international sound sana. See, unamjua?
Sasa simfahamu.
Itare. What's the meaning of international sound?
Wakati unamtaja Jaiva ulikuwa unatumia vigezo gani?
No, nataka nijue kwako wewe kwanza, alafu mimi ndo ninakuja kwako wewe. What is the meaning of an international sound? Au mtu anasema huyu ana sound ya kimataifa, ana sound ya kiinternational. Tuanzie hapo.
Hiyo ni ideology tu, haina reality, haina uhalisia.
Hapo sasa umetuacha tuelewe maana ya ideology.
Yani Yani ni hakuna kitu kinachoitwa sound ya kimataifa, hicho kitu hakipo kwenye muziki.
Maana yake ni nini?
Tunaambia na sound ya kimataifa kwa sababu naimba kama Beyonce. Kwa sababu huyo Api mwenyewe kuna msanii mimi yani sina oga, si ni Tems, si nani, yani kuna mtu anavuma vuma hivyo.
Nisikilize, umesema samani, umesema hakuna sound ya kimataifa. Wait a minute. Kwa mfano, mimi ni Mnyakyusa by the way.
You can make it become international.
Listen, listen basi, kwenye zile Unyakyusani ile zile saundi zao zile mimi nazijua kabisa. Unataka kusema pia ni zile ni sound za kimataifa?
You can make it international.
No sir, you can't make that sound an international sound. That's a local sound.
Kwa sababu kusound kimataifa maana yake usaundi watu wakukubali jinsi unavyosound.
Kwa mfano, Wagogo pia. Wale Wagogo. Is that a local sound au international sound? Kwa sababu wewe ukisema any sound is an international sound, umekosea.
Yaani kwani nani anayeamua kwamba hii sound iwe international?
Ah, ndio maana nakuuliza. Nimekuuliza swali hujanijibu. Mgogo.
Kuna njia tatu za kujibu swali. Kuna swali kwa swali, swali kwa maelezo na swali kwa jibu.
Mgogo. Okay. Mgogo.